Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu ambayo imefuzu kucheza yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike klabu hiyo ni moja kati ya klabu kubwa sana, hususan ikiwa ina mashabiki wengi sana katika nchi ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa tunaiona klabu hiyo inaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kikosi chenye majina makubwa, pia wanahitaji kuwa na wachezaji makini ambao wataweza kukisaidia kikosi hicho kufanya vizuri katika mashindano hayo. Siku ya leo tutaenda kuambia wachezaji 11 ambao wote watasainiwa katika kikosi kipya. Moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa ni ile siku ya Simba Day ambapo wachezaji hao watatangazwa rasmi, kwa sababu kuna baadhi washapewa mikataba na kuna wengine wanaendelea mdogo mdogo kuhakikisha kwamba Simba wanawapa mikataba. Basi siku ya leo kama ulikuwa nasi hapa sambamba, tutaenda kuambia, endelea kuwa nasi kwa sababu tutakwambia list ya wachezaji 11 ambao wote wataenda kutengenezewa mikataba ama wataundwa katika kikosi kipya cha timu ya soka ya Simba. Moja kwa moja tukienda kuanza basi, unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba tayari wameshaweza kumsaini ama kumsajili fullback namba 2 aliyevunjiwa mkataba ama aliyetemwa katika kikosi cha Yanga, yani Juma Abduli. Juma Abduli ni moja kati ya mabeki tishio sana barani Afrika. Kwa hiyo unavyoambiwa kutokana na utishio wake, basi Juma Abduli kwa sasa tumeona ameweza kutemwa katika kikosi cha Yanga, na unavyoambiwa mchezaji huyu atakuwa sehemu ya kikosi kipya cha Simba kwa sababu Simba sasa hivi wanamtegemea Shomari Salum Kapombe, lakini kwa upande mwingine Shomari Salum Kapombe majeruhi huaga yanamharibia sana. Kwa hiyo unavyoambiwa Juma Abduli atakuwa katika kikosi kipya cha Simba akienda kusaidiana na Kapombe kwa sababu Simba itashiriki mashindano mengi, yani klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho. Kwa hiyo Juma Abduli atakuwa ni moja kati ya mabeki ambao watakuwa katika kikosi kipya cha Simba. Ukiachana na Juma Abduli, basi kwa upande mwingine wa mabeki basi ni Josh Onyango. Huyu si mwingine ni fullback wa katikati ambaye alikuwa akichezea klabu ya Gor Mahia ya kule nchini Kenya, na tumeona ameweza kumaliza mkataba wake na akawa mchezaji huru, na unavyoambiwa Simba tayari wameshaweza kumsainisha mchezaji huyu kuitumikia Simba kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo siku ya Simba Day tutaona mengi sana. Unavyoambiwa Josh Onyango tulimuona alikuwa ni moja ya sehemu ya kikosi ambacho kilishiriki AFCON cha Harambee Stars, yani Kenya, na tulimuona aliweza kuonyesha kiwango kizuri sana. Pia tumeona alikuwa ni beki tegemeo sana katika klabu ya Gor Mahia, lakini Gor Mahia hawakuweza kumpa mkataba na ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Huyo si mwingine alikuwa ni Josh Onyango ambaye alikuwa katika klabu ya Gor Mahia ya Kenya. Ukiachana na Josh Onyango, mchezaji mwingine ambaye ni beki ambaye amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba ni Ibrahimu Ame. Huyu tumeona kabisa kuna baadhi ya picha zikisambaa zikionyesha beki huyu akiwa amevalia uzi wa Msimbazi, yani uzi mwekundu, ambapo beki huyu tulimuona alikuwa ni moja kati ya beki kitasa katika klabu ya Coastal Union ya Tanga, lakini unavyoambiwa kwa sasa ni mali halali katika kikosi cha Simba na ameweza kusaini kuitumikia Simba miaka 2. Yani atakuwa ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa tegemezi sana katika kikosi kipya cha Simba, ambapo Ibrahimu Ame tumeona hata kazi yake akiwa katika Coastal Union ya Tanga, basi tutamuona katika kikosi kipya cha Simba basi akifanya vizuri. Ukiachana na Ibrahimu Ame, beki mwingine ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Simba ni Frederick Nsabiyumva. Sir Frederick Nsabiyumva huyu ni Mburundi ambapo anacheza nafasi ya beki ya kati na tulimuona akiwa katika klabu ya Chippa United ya kule South Africa, lakini unavyoambiwa Chippa wameweza kumvunjia mkataba na alikuwa mchezaji huru. Unavyoambiwa Simba tayari wameshampa mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu hiyo, na watu wengi tunamkumbuka katika mashindano yale ya AFCON ambapo alikuwa akiitumikia Burundi na aliweza kuonyesha kiwango safi ambacho kikamfanya beki huyu kuitwa katika kikosi cha Simba, na tunaona kwa sasa atakuwa ni moja kati ya mabeki tegemezi. Kwa hiyo unamwambiwa mpaka sasa hivi kwa upande wa mabeki basi tumekuambia kuna Juma Abduli, kuna Josh Onyango, kuna Ibrahim Ame pamoja na Frederick Nsabiyumva, ambapo wachezaji hao wote ni kwa upande wa mabeki ambao wamesajiliwa na Simba. Lakini kwa upande mwingine tunaona safu hiyo kwa sasa inaongozwa na Shomari Kapombe, mtu anafahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala, pia tunamuona Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni, wote ni mabeki lakini wanaletewa nguvu nyingine kwa sababu Simba Wanataka kuwa na kikosi kipana. Kwa upande wa viungo basi unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba hapana shaka wanamsajili kiungo kutokea katika klabu ya soka Yanga ambaye ameweza kuvunjiwa mkataba. Huu si mwingine ni Papi Kabamba Tshishimbi. Papi Kabamba Tshishimbi hapo awali alihusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba, ndiyo maana tukamuona mkongo huyu hakupelekea kusaini mkataba mpya katika klabu ya soka ya Yanga, na Yanga wakaweza kumtema. Kwa hiyo kwa sasa ni mchezaji huru, lakini kwa upande mwingine unaambiwa kuna tetesi kwamba tayari mchezaji huyo Papi Kabamba Tshishimbi ameshaweza kumwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka Simba kwa muda wa miaka miwili. Ukiangalia kwa sasa klabu ya soka Simba kwa safu ya kiungo inaongozwa na Jonas Gerard Mkude, ambapo Jonas Gerard Mkude namba yake halisi ni namba 8, namba 6 hakuna. Kwa hiyo unamwambiwa Papi Kabamba Tshishimbi atakuwa sehemu ya kikosi kipya cha Simba ambapo yeye atacheza kama namba 6. Huyu si mwingine alikuwa ni Papi Kabamba Tshishimbi baada ya kuvunjiwa mkataba na klabu ya Yanga, basi atakuwa sehemu ya kikosi kipya cha Simba katika msimu mpya. Ukiachana kiungo huyo basi kiungo mwingine ambaye atakuwa katika kikosi cha Simba huyu si mwingine ni kiungo mshambuliaji, yani hapa tukienda kumwongelea Bernard Morrison. Tayari Bernard Morrison ameshaweza kusainiwa katika kikosi kipya cha Simba ambapo alitokea katika klabu ya Yanga akiwa analitumikia taifa la Ghana. Kwa hiyo Mgana huyu unavyoambiwa ni moja kati ya wachezaji hatari sana. Tunamuona hata akiwa na alivyokuwa akicheza Yanga alikuwa ni moja kati ya wachezaji tegemezi sana katika kikosi hicho. Lakini kwa upande mwingine unavyoambiwa Morrison tayari ameshaweza kumwaga wino kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda wa miaka miwili kwa shilingi milioni 230 za Kitanzania. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake basi Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Simba na tutamuona katika msimu mpya akiwa anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Kwa upande mwingine unaambiwa Emmanuel Arnold Okwi naye pia ni kiungo mshambuliaji, pia naye atakuwa sehemu ya kikosi kipya cha Simba, ambapo tunaona kupitia ukurasa wa Instagram basi mwekezaji wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji aliweza kumposti Emmanuel Okwi, ikiashiria kwamba tayari mchezaji huyo ni mali halali ya klabu ya soka Simba akitokea klabu ya Ittihad ya kule Misri, ambapo hakuweza kufanya vizuri kwa sababu tumeona ameweza kucheza mechi 5 na kushinda magoli mawili na kutoa assist moja. Kwa hiyo tunamuona ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wamehusishwa vikali sana kurudi katika klabu ya Simba ama wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na Emmanuel Arnold Okwi, basi ngoja tuambie safu ya ushambuliaji. Lakini kwa sasa tunaona safu ya ushambuliaji ya Simba inaongozwa na John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere. Lakini kwa upande mwingine mastrika hao tunaona kidogo umri zao zimekwenda. Kwa hiyo unapoambiwa Mark Sarpong ndiye chaguo la kwanza katika usajili, ambapo tunamuona Mgana huyu ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya Rayon Sport ambaye alivunja nao mkataba, basi amesajiliwa na Simba na ataitumikia Simba miaka miwili kwa shilingi milioni 172 ndizo zilizosajiliwa na atakuwa sehemu ya kikosi kipya cha Simba. Tunamkumbuka kwamba ni moja kati ya mastreka ambao walitoka na magoli mengi katika ligi ya Rwanda akiwa amecheza mechi 17 na kushinda mabao 13. Kwa hiyo Simba kutokana na kiwango chake basi wameamua kumchukua Mark Sarpong kwa ajili ya kuimarisha safu ya ushambuliaji. Ukiachana na Mark Sarpong, mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa na klabu ya soka Simba kwa safu ya ushambuliaji, huu si mwingine ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Justin Shonga. Justin Shonga ni moja kati ya Wazambia ambao wanacheza ligi ya kule South Africa akiitumikia klabu ya Orlando Pirates. Lakini watu wengi wanajua shughuli ya Mzambia huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana wakiwa uwanjani. Kwa hiyo kutokana na umahiri wake basi Simba wameweza kumuona na wameweza kumwaga shilingi milioni 800 za Kitanzania kwa ajili ya kumvuta Shonga ambaye ni moja kati ya mastrika tishio sana katika ligi ya kule South Africa. Ukiachana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Justin Shonga, mchezaji mwingine aliyosajiliwa katika kikosi cha Simba hapa tunaenda kumuongelea Charles Ilanfya. Charles Ilanfya ni moja kati ya mabeki tishio sana. Ni moja kati ya washambuliaji hatari sana na tishio. Ikumbuke alikuwa akicheza katika klabu ya KMC na taifa lake ni Mtanzania, lakini kutokana na umahiri wake huo basi wamwambia mshambuliaji huyu Charles Ilanfya amesajiliwa katika kikosi cha Simba akiwa ni moja kati ya washambuliaji hatari sana na ataenda kuimarisha safu ya ushambuliaji wa Simba akiwa ni kijana mdogo tu. Kwa hiyo Simba kwa sasa katika safu ya ushambuliaji itakuwa ni tishio sana. Kwa upande mwingine basi siku ya leo tutaenda kuambia listi ya wachezaji ambao watatemwa katika kikosi cha Simba, ambapo mpaka sasa hivi kuna tetesi kama wachezaji 10 ama 8 9.